Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liwepo kundi miongoni mwenu kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio watakaofaulu katika jamii. Ikiwa hakuna watu ambao kazi yao kukumbushana katika mambo ya khairi na kuonyana katika kuacha mambo ya shari, hiyo jamii itafisidika. Na ndiyo maana ikaanzishwa Al-Zahra Dawa Committee. Al-Zahra Dawa Committee ipo kwa ajili hiyo ndani ya chuo cha Zanzibar University, na imeanzishwa kilipoanzishwa chuo tu, jumuiya hiyo ikaanzishwa. Na jumuiya hiyo wenyewe hasa ni wanafunzi pamoja na staff wote wa Zanzibar University. Kwa kila mmoja katika hao anawezekana akawa ni memba, na hao ndio ambao inawahusu jumuiya hii. Kwa hiyo leo tumeitana katika kufikia moja miongoni mwa malengo yetu. Miongoni mwa njia ambazo tunazitumia ni kuwakaribisha wataalamu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, wanazuoni kuja kusaidiana nasi katika kazi hii ya kuongozana katika mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, Uislamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala unahitaji kufanyiwa kazi, unahitaji kutumiwa wakati na muda, unahitaji tutumie pesa zetu, tutumie wakati wetu, tutumie muda wetu katika kuhakikisha kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda mbele. Tusione tabu kuacha baadhi ya mambo kwa ajili ya kuhudhuria vikao kama hivi. Vikao kama hivi inawezekana wewe ukasoma miaka yote utakayosoma, lakini ukikosa vikao kama hivi elimu yako ikakosa baraka. Elimu yako ikakosa baraka. Na kitu ambacho kikikosa baraka, kukosa baraka ndani yake, hata wewe kuwa na mamilioni ya pesa, mamilioni hayo yakikosa baraka, basi huna utakalolifanya. Kuwa na elimu utakayokuwa nayo, kama elimu yako ikikosa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, ikikosa kubarikiwa hiyo elimu, basi elimu hiyo haitakuwa na manufaa, itakuwa ni maangamivu kwako. Ndugu zangu, wale ambao tunao ndugu zetu wapo huko, hata hawakufungika huko waliko, basi jamaa tuwatume japo message wafike. Unaye rafiki yako, ndugu yako, mtume japo message afike, aje sasa hivi tuje tushirikiane katika kumsikiliza mwalimu wetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Ukijitahidi katika dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa msaada wake. Kwa ukiutupa huo, si kuutupa muda, ukitumia muda katika jambo la Mwenyezi Mungu, basi jambo hilo Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika mambo yako mengine. Atakutilia baraka katika mambo yako mengine. Hata ukisema mimi kesho nina mtihani, basi lakini leo unakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika jambo hili, basi Mwenyezi Mungu atakutilia baraka ile revision yako utakayoifanya, basi utafanya katika zile pointi ambazo zitakuja katika mtihani, na biidhnillah utakumbuka. Wala haitakuwa kuja kwako hapa ni sababu ya kufeli. Na kuwa siku zote nawakumbusha vijana, nawaambia jamani, wengine huwa wanasema, mfano ukimwalika mtu aje Al-Zahra ajiunge na kamati tufanye kazi pamoja, anasema manake mimi hapa, wana lugha yao wanasema njili moja. Sasa nikwambie, hakuna mwaka ambao unakuja ndani ya Zahra kuwe hakuna first class. Safari hii ziko first class tatu ndani ya Zahra. Unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuachi, atakupa tu msaada wake. Hakuna mwaka ambao hazitoki first class ndani ya Zahra. Na ndo tuna vikao mbalimbali, tuna darsa, tunafuatilia hii, tuna misafara, tuna mambo chungu nzima tunafanya. Wala haiwi ni sababu ya mtu kutumia muda kama huu eti ufeli katika masomo yako. Haiwi, si sababu. Haiwi ufanye jambo la Mwenyezi Mungu alafu Mwenyezi Mungu akuachie mkono. Hili jambo haliwi. Kwa hiyo Al-Zahra ipo kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na bado inawakaribisha, inakukaribisheni muwe members, mujiunge, tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu za maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Nisitumie muda mrefu katika kuzungumza, nikaja nikaula muda wa shekhe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.